Nairobi.
Nam, tusonge mbele mtazamaji. Waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogondogo Wycliffe Oparanya amezitaka sekta za binafsi na serikali kukubali utawala bora na uongozi wa maadili ili kudumisha huduma bora katika mahusiano yao na taasisi mbalimbali nchini. Akizungumza wakati wa sherehe za kutunuku taasisi mbalimbali iliyoandaliwa na taasisi ya makatibu waliothibitishwa ICS hapa Nairobi, Oparanya amepongeza taasisi hiyo kwa majukumu yao katika kulinda utawala, utajiri na kuhakikisha uwazi, uwajibikaji na ukuaji endelevu wa taifa.
To reinforce the belief that good governance is not optional, it is constitutional, it is fundamental, and it is imperative to sustainable institutional success.
ICS continues to strengthen the foundations of ethical leadership, accountability, and professionalism across public and private sectors. Ethical leadership is not optional. It is the fuel that drives sustainable development.
What we have been recognized for as Communications Authority of Kenya, we are the champions of governance. We stand for governance and integrity in the public service as we render our services to the public.
To call upon institutions to continue embracing good governance. We look forward to your participation next year because it improves how you perform.
Katibu